Na yenyewe nimeona kazi nzuri inafanyika, maendeleo mazuri ya miundombinu. Nimeona ofisi ya udhibiti ubora wa shule na yenyewe inakwenda vizuri, lakini pia nimemalizia ziara yangu katika hii shule ya sekondari ya Kibaigwa, shule ya sekondari ya Kibaigwa. Kwa kweli ni shule kubwa ambayo inaonyesha ni jinsi gani mwamko wa wananchi kama ulivyonieleza kwamba wanaokuja kwanza form 1 watakuwa 450, lakini walioondoka ni
Tangu shule ianze
walioondoka mwaka uliopita wameondoka 236 kidato cha 4, lakini wanaokuja kwanza form 1 ni 475.
236. Ndio.
Kwa hiyo ni dhahiri kwamba kutakuwa na upungufu wa madarasa kwa sababu hao 253 nafasi waliokuwa wanatumia hawa wanaokuja ni karibu mara mbili. Kwa hiyo wakati mwingine wananchi wanakuwa hawatuelewi kwamba watu wanakuwa hawajajipanga, kwa nini madarasa yanakuwa hayapo? Ni kwa sababu pia ile kasi ya wanafunzi kuongezeka yani imekuwa ni kubwa mno, matunda ya elimu bila malipo. Kwa hiyo tunaona kabisa mfano halisi ni hii shule ya hapa Kibaigwa ambapo wanamaliza wanafunzi 253 wanaanza 478. Kwa hiyo ni jambo kubwa, na Mheshimiwa Spika, serikali imeliona hili swala na kila mwaka ikifika mwishoni tunakuwa tunakimbizana kujenga madarasa, wakurugenzi wanakuwa waendi likizo, inakuwa kama imekuwa ni utamaduni. Sasa ili kutatua changamoto hii, katika mradi wetu wa kuimarisha elimu ya sekondari tunataka kujenga shule mpya 1000 za sekondari. Kwa hiyo tunaamini kwamba itatatua tatizo hilo, na Mheshimiwa Spika, ni kuahidi kwamba ule mradi utakapoanza tutakumbuka, kwa sababu nimetembelea mwenyewe kwenye jimbo lako, nimeona kweli mheshimiwa unakaa pale mbele, kumbe mzalendo bwana. Naona unakaa unatuongoza, lakini nimeona changamoto za kielimu katika jimbo lako ni kubwa. Nikuahidi kwamba nitazisimamia, na changamoto nyingine hizi za mkuu wa shule. Kwanza nianze na hili bweni ambalo Mamlaka ya Elimu Tanzania walijenga. Hii Mamlaka ya Elimu Tanzania iko chini ya wizara yangu. Hata kama walikuwa ni watu wa nyuma, lakini taasisi ya IFI ni ile ile Mamlaka ya Elimu Tanzania. Kwa hiyo namwagiza mkurugenzi aliyepo aje afanye ziara hapa, aangalie mapungufu na vitu vilivyopungua kwenye hostel hii ambayo walikuwa wanataka kuwapunguzia adha watoto wa kike, akamilishe. Unapopewa madaraka unarithi mema na mabaya. Kwa hiyo hata kama lilikuwa la aliyepita ni la kwake sasa hivi. Aje ahakikishe kwamba jina la TEA linabaki na heshima yake. Kama walikuwa wameanza kufanya kitu, kifanye kikamilike, sambamba na ile bweni jingine ambalo limeanza kujengwa halijakamilika. Lakini Mheshimiwa Spika, ni kuahidi kwamba kupitia mradi wetu walipa kulingana na matokeo, hawa walimu tutawakumbuka. Kwanza mkuu wa shule na timu yako nakupongeza sana. Wako walimu 35 lakini wana wanafunzi 1500 na wanafanya kazi yao vizuri na hawana ofisi. Mheshimiwa Spika, kupitia mradi walipa kulingana na matokeo tutawajengea ofisi mara moja. Kwa hiyo katibu wangu na niko na mkurugenzi wa udhibiti bora, hakikisha kwamba katika mgao wa lipa kulingana na matokeo ya Januari hii shule inakumbukwa. Na tuanze na walimu, maana mara nyingi tunajenga madarasa madarasa tunawasahau walimu ambao wanafanya kazi kubwa. Kwa hiyo lazima walimu wetu tuwahifadhi, lakini pia tuwaletee angalau na nyumba, mkuu wa shule akae hapa awe anaangalia mali za shule. Kwa hiyo angalau kwa kuanzia nyumba ya shule na jengo la utawala, lakini na TEA anawaagiza majengo yao, viporo vyao hivi hapa waje wakamilishe, ili Mheshimiwa Spika akikaa pale mezani anaongoza mijadala ya bunge, basi hizi shida ndogo ndogo ambazo tunakuwa tulianza tumeishia katikati haipendezi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana Mheshimiwa Spika, nimefurahi sana kuona jimbo lako la Kongwa, nimefurahi sana kuona watu wako, madiwani wako, watu wakarimu sana. Nawashukuru sana. Natamani ningeendelea kukaa nanyi, lakini kama nilivyoambia, kutokana na ratiba nina mkutano mwingine mjini, inabidi niwahi. Nitakuja kutembea tena wanafunzi wakiwepo, ili hata nijionee wanakaaje wakiwepo, maana tumekuja lakini wanafunzi hawapo, ili tuweze kuiweka katika mpango kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI, tuweze kuona namna gani ya kuendelea kutatua changamoto. Sisi tunataka watoto, kwa hiyo hatulalamiki, waje tu hata 1000, alafu sisi tutajua kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo nashukuru sana Mheshimiwa Spika, na hongera sana kwa kazi nzuri kwenye jimbo lako.